Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo katika jarida letu la Umoja wa Mataifa, uhuru wa vyombo vya habari uko mashakani kuanzia Afrika, Asia, Amerika hadi barani Ulaya. Na katika masuala ya uchumi, yaelezwa kwamba uchumi wa nchi za Afrika Mashariki umekuwa katika miaka 10 iliyopita. Na mashinani napiga hodi kaunti ya Nakuru nchini Kenya. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2018, siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Tuanze habari zetu na naanza na habari hiyo ya masuala ya uhuru wa vyombo vya habari. Umoja wa Mataifa umetaka serikali kote duniani zizingatie uhuru wa vyombo vya habari kwa kuwa ndio msingi wa utawala bora na serikali zinazowajibika kwa umma. Flora Nducha na taarifa kamili.
Katika ujumbe wake wa siku ya uhuru wa vyombo vya habari hii leo, Katibu Mkuu Antonio Guterres amesema vyombo hivyo vinasaidia kujenga uwazi na jamii za kidemokrasia pamoja na kuwajibisha walio madarakani. Kama hiyo haitoshi, amesema wanahabari wanaandika habari zinazopaswa kuandikwa ili kuinua ufahamu wa umma kuhusu mambo yanayowahusu. Hata hivyo, amesema
Laws that protect
Sheria zinazolinda uandishi, uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza na uhuru wa kupata habari lazima zipitishwe, zitekelezwe na zisimamiwe. Uhalifu dhidi ya wanahabari ushtakiwe.
must be prosecuted.
Wakati huo huo, wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wamestaajabishwa na kasi ya kutikiswa kwa uhuru wa vyombo vya habari, hali ambayo wamesema inaweka mashakani jukumu la vyombo vya habari kushirikisha umma katika kuwajibisha serikali. Mmoja wao ni David Kaye, amesema waandishi wa habari wanashambuliwa, uhuru wa kujieleza unabinywa, na hata watu wanaofanya kazi na serikali hawapeleki matangazo ya biashara kwa vyombo vya habari vinavyokosoa serikali iliyoko madarakani. Wamesema vyombo huru vya habari na vinavyojitegemea vinafanikisha demokrasia na uwajibikaji, ili hali mashambulizi dhidi ya wanahabari na tasnia ya habari hukandamiza hoja ya ushiriki wa umma na uwajibishaji wa serikali.
Nchini Tanzania, Baraza la Habari nchini humo MCT limesema kwamba maudhui ya mwaka huu ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani yamekuja wakati mwafaka ambapo uhuru huo umebinywa. Katika kufahamu hayo kwa kina zaidi, nimezungumza na Kajubi Mukajanga ambaye ni katibu mtendaji wa baraza hilo la habari nchini Tanzania, na nikamuuliza wamepokeaje maudhui ya mwaka huu.
Huu ni ujumbe ambao ni mwafaka sana kwa hali ilivyo duniani, hasa ukizingatia ukweli kwamba katika maeneo mengi ya dunia inaonekana haki za kidemokrasia zinakuwa kama zinarudi nyuma. Ukitazama Ulaya kuna malalamiko ya kwamba haki za kidemokrasia hasa kama hivyo haki za kujieleza zinarudi nyuma. Ukitazama Marekani, Ulaya ni hayo hayo. Ukija Afrika ni hayo hayo. Ukija nyumbani penyewe kwetu hapa Tanzania malalamiko ni hayo hayo kwamba nafasi ya vyombo vya habari inapungua, inaminywa, nafasi ya asasi za kiraia inapungua, nafasi ya asasi za kisiasa inapungua. Kwa hiyo tunapoongelea suala la madaraka kutumika vyema, tukiongelea pia haki na utawala bora, nadhani ni suala ambalo limekuwa muhimu sana hivi sasa, na kwa hiyo ni ujumbe ambao ulikuwa ni mwafaka kabisa kwa mazingira tuliyonayo.
Na sasa mazingira yakoje kwa waandishi wa habari nchini Tanzania?
Kwa watu wanaofanya habari za uchunguzi kwa mfano, mazingira yao yamekuwa magumu zaidi. Kwa sababu pamoja na kupitishwa kwa sheria ya haki ya kupata habari, utaona kwamba sheria yenyewe haitumiki. Ni juzi tu hapa kanuni zimetengenezwa, lakini haijaweza kusaidia kubadilisha mazingira. Hayo ndio mambo ambayo tunajaribu kusukuma, lakini kwa hakika naweza nikasema kwamba mazingira yamekuwa magumu, na ni kuwatia moyo waandishi wa habari na wahariri wawe jasiri zaidi.
Na kuelekea mbele sasa, mnafanya nini kuhakikisha kwamba sasa ushirikiano unakuwa bora kati ya serikali na vyombo vya habari kuhakikisha kwamba mnasongesha mbele ajenda hiyo ya kuwa na uhuru wa vyombo vya habari?
Tuko katika shughuli hii, kwa hiyo tuendelee tu kuifanyia kazi. Sisi tunaongea na serikali, tunawasiliana na serikali, Tunawaalika katika shughuli zetu. Hata leo umesikia huko Dodoma waziri alikuwapo ameongea na wanahabari. Kwa upande mwingine pia tutatumia njia nyingine za kikatiba kabisa kama hivyo kwenda mahakamani kupinga vipengele ambavyo tunaona kwamba vinavuruga uhuru ambao watu wamepewa kwa mujibu wa katiba.
Nakushukuru sana Bwana Kajubi Mukajanga ambaye nimezungumza naye kwa njia ya simu kutoka Pemba huko katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa habari nchini Tanzania. Tunasonga mbele. Punde basi ni habari kutoka mashinani, na leo tunaelekea huko kaunti ya Nakuru nchini Kenya. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Naam, ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube ya UN News Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi na tunasonga mbele. Kipato cha wastani katika ukanda wa Afrika Mashariki kimeongezeka maradufu katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, kikifikia kiasi cha dola za Kimarekani 740 kwa mtu mwaka 2016. Siraj Kalyango na ripoti kamili.
Hayo yamo katika ripoti mpya kuhusu maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika ukanda huo iliyozinduliwa leo. Akizindua ripoti hiyo, kaimu mkurugenzi wa ofisi ya Afrika Mashariki ya Tume ya Uchumi wa Afrika ECA kwa kifupi, Andrew Modi amesema kuwa licha ya mafanikio hayo ya kiuchumi, bado Afrika Mashariki inakumbwa na changamoto kadhaa. Ripoti inaonyesha kuwa uchumi wa Afrika Mashariki umekuwa kwa kiasi cha takriban asilimia 6.5 kati ya mwaka 2012 na 2016, kiwango cha juu zaidi kuliko sehemu zingine zote duniani wakati huo. Kwa mwaka 2018, ukuaji wa uchumi utafikia asilimia 5.9 ukinufaika na uwekezaji mkubwa katika miundombinu. Yeye balozi wa Kenya nchini Rwanda John Mwangemi amesema kwamba ushirikiano zaidi unahitajika katika kutekeleza mipango ya maendeleo ya viwanda, akitoa mfano wa utengenezaji wa magari, kuongeza kuwa Kenya inaunga mkono mkataba wa eneo huru la biashara Afrika.
Kama tukifanya kazi pamoja kama nchi, kwa sababu tukichukua nchi moja hakuna uchumi ukubwa wa kutosha, na kama viwanda vya kutengeneza magari vinataka uchumi ukubwa. Sasa tukijiweka pamoja na tuseme kwa mfano kuwa Tanzania itajenga sehemu ya gari, Kenya na Rwanda, itaweza sasa kuwa na manufaa kwa wale wawekezaji wanataka kuja kufanya uchumi Afrika Mashariki.
Umewadia basi wakati wa mashinani na Bisha Hodi Nakuru nchini Kenya. Karibu.
Kwa majina naitwa Senator Prenge Victor kutoka Kenya, natoka Nakuru County. Ningependa kupongeza Umoja wa Mataifa kwa kazi nzuri ambao wanafanya kusanya makabila ndogo ndogo dunia mzima, kuhakikisha ya kwamba maslahi ya jamii ndogo dunia mzima yameangaliliwa na kusuluhishwa kwa njia ambayo inafaa kisheria na pia kwa njia nyinginezo. Ningependa kusema ya kwamba Umoja wa Mataifa una umuhimu mkubwa sana duniani. Wao wanaendelea kufanya kazi mzuri, waendelee jinsi ambavyo wanafanya kazi zao. Jamii ndogo ndogo saa hizi wanajua na wanahisi ya kwamba wanasikika, wanaonekana na maslahi yao yanashughulikiwa. Najua matatizo ni mengi, lakini wanajaribu jinsi ambavyo wanaweza. Na mimi ningeomba tu wote ambao member states ya United Nations kwamba waheshimu zile declarations ama treaties ambazo zimewekwa so that maneno ya jamii ndogo zitatuliwe kwa ujumla.
Naam, kwa maoni hayo kutoka huko nchini Kenya kwenye kaunti ya Nakuru, nami nakunja jamvi la habari za UN kwa siku hii ya leo kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Tukutane basi tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari zingine, lakini pia basi kumbuka kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.